Wow, ndugu mpenzi mtazamaji unayenifuatia, nashukuru sana, ni jioni nyingine. Karibu sasa tuweze kujibu hili swali linalohusiana na hesabu ya umri. Limeuliza umri wa baba ni mara 4 ya umri wa mtoto wake. Baada ya miaka 5 umri wa baba utakuwa mara 3 ya umri wa mtoto. Tafuta umri wa mtoto wa sasa. Sasa njoo tutengeneze mlinganyo. Hapa tuna watu wawili, tunaye baba lakini tunaye mtoto. Sawa? Tengeneza mlinganyo wa watu wawili. Sasa tuanze na baba. Umri wa baba ni mara 4, lakini jumla ya umri wao hatujui, hakuna tunayetambua umri wao. Kwa umri wa baba tutachukua ni 4 mara herufi yoyote ambayo tutakuwa nipata 4y, si ndio? Lakini huyu mtoto miaka yake tutaweka y. Kwa nini tunaweka y? Huyu tunazidisha na y kwa sababu jumla ya umri wao hatujui. Na huyu tunaweka y kwa sababu miaka ya mtoto hatuijui. Huyu ni mtoto, huyu ni baba. Sasa tuendelee. Baada ya miaka 5 umri wa baba utakuwa mara 3. Miaka 5 umri wa baba utakuwa mara ngapi? Mara 5. Kumbe huyu tutamjumlishia na ngapi? Na miaka 5 tutajumlisha na miaka baada ya miaka 5, lakini naye huyu mtoto tutamjumlishia na miaka mingapi? 5. Sawa. Lakini wamesema hivi, baada ya miaka 5 umri wa baba utakuwa mara 3. Ya kumbe huyu hapa tutamzidishia mara ngapi? Mara 3. Sasa tutafunga hivi, tutakwenda kutengeneza mlinganyo sasa kwamba ni 4 y tutaongeza na 5 ni sawasawa na y tujumlishe 5 tufunge mabano mara 3. Sawa? Jamani, taratibu, hili ni swali la umri, halihitaji haraka. Ukiwa na haraka na lenyewe litakufanya kitu ambacho si kizuri. Haya, njoo tumalizie hapa sasa. Tuje tufungue mabano huku, itakuwa 4 y jumlisha 5 ni sawasawa 3 mara y, unapata 3 y jumlisha 3 mara 5 utapata 15. Njoo tutenge mitajo inayofanana ambayo sasa huku tutapata 4y, hii tutaileta huku tutakuwa kutoa 3y sawa sawa na 15, hii tutaipeleka huku inaenda kuwa kutoa 5. Kumbe huku itabaki y, si ndio? Au moja y sawa sawa na ngapi huku inakuwa 10. Tutagawanya kwa moja na huku tutagawanya kwa moja, ambao thamani ya y tutapata sawa sawa na ngapi? Na 10. Kumbe thamani ya y ni 10, miaka ya sasa ya mtoto hii hapa. Kumbe mtoto sasa, mtoto ana miaka mingapi? Miaka 10. Huyu ni mtoto ana miaka mingapi? 10. Lakini wangetuuliza kwamba je, baba ana miaka mingapi kwa sasa hivi? Baba ana miaka mingapi? Sio baada ya miaka 5, sasa hivi tungeangalia baba mlinganyo wake huu hapa. Huu hapa wa juu. Kumbe tungechukua 4 mara y ambayo tungechukua manake baba ingekuwa ni sawasawa na 4y. 4y ambayo thamani ya y tumepata ni ngapi? Ni 10. Kwa hiyo tungechukua ni 4 mara 10. Tungepata sawasawa na miaka mingapi? Miaka 40. Tungepata miaka mingapi? 40. Lakini hii ni miaka yao ya sasa hivi, miaka ya sasa hii hapa. Wangesema tafuta miaka baada ya miaka mingapi ile walisema miaka 5, bado tungefanya, ina maana huu tungemuongezea na 5 na huu tungemuongezea na 5. Kwa hiyo huyu angekuwa na miaka 15, huyu angekuwa na miaka mingapi? 45. Asante sana kwa kunifuatilia. Mungu akubariki sana. Karibu saa 3 kwenye kipindi chetu cha live.